Na Dida. Dida mwenyewe yuko huko mitaani analia. Shetani analia. Yani sasa hivi hapa shetani anataka mpaka kumwacha Dida kwa sababu amevurugwa, kichwa hakieleweki. Shetani, kama kuna lolote waambie Watanzania, kiukweli tumeumia.
Nataka niwaambieni ukweli. Huu ni ukweli. Wachezaji wa Tanzania wanashusha uchumi wa nchi. Watanzania wote, wachezaji wote wapigwe viboko. Kasoro hao wawili, Baka na Jobu. Asingekuwa Baka na Jobu tungepigwa goli 10. Nini Fei Toto anafanya nini? Fei Toto apigwe fimbo 13. Kafanya nini? Anavyocheza Azam anashindwa kucheza Taifa Star, anashindwa kuichangia nchi. Hawa ni wahujumu uchumi. Fei Toto pila analipiga hata anadondoka. Mzize nini anadondoka? Eti kwa kuwa klabu yangu utashindwa kuichezea. Nini? Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama anajaribu kukuza mipira. Oh, mimi nikicheza, unajua ni kwa nini hawa wachezaji wetu wa Simba na Yanga anaona nikiumia nitakosa namba, ni bora nisiumie humu humu. Nini tutasonga lini? Ni bora watu wote tumshabikia Diamond Platnumz kwa kwani anasongeza mpira mbele. Nini kasirika bwana nini? Sio, niwaambieni ukweli. Hii ni Tanzania. Hii ni nini? Ni Tanzania. Tunawategemea wachezaji basi. Nilikuwa naomba serikali ianzishe academy ya upya. Hawa waache ile academy iliyochukua. Nini Fei Toto naomba apigwe viboko 13. Anaangalia goli hapa afu anapiga pembeni. Wote hamna aliyecheza kasoro Baka na Jobu na kipa. Hawa ndo asingekuwa Baka na Jobu ulo kuta wa Yanga tungepigwa magoli 13. Yaani eti scope ya pasi, pasi. Alafu mpaka wanafanya mimi naumia ninavyoipenda nchi.
Wewe wenzetu wanaitwaje?
Mimi bana wa scope yani na nisikilize basi. Wewe unataka kumsikia mimi?
Nataka kuongea na wewe.
Sio pia.
Kaka, nyumba yako alafu unaona inaungua, alafu unao iunguzo na waona tena wanakufanyia hivyo, naumia. Hii ni Tanzania yangu. Tanzania yangu mimi naipenda. Sisi tunatengeneza mpira, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya msimu huu au ya awamu ya sita inatengeneza mazingira ya kuchukua kombe la AFCON na kombe la dunia. Kwanza Watanzania wote tumpigieni mheshimiwa makofi rais wetu. Kombe la dunia uongo. Ni kweli, ano, unajua yeye mama anaweka hela, lakini wachezaji wanaofundisha. Narudieni tena, nilikuwa naomba Fei Toto apigwe viboko 13, Mzize apigwe fimbo za miguu. Wamefanya nini? Jobu na Baka wapewe hela, ndio wamefanya kazi. Anyway, tuangalie mrudiano. Mrudiano, waambieni wani watu tunaenda kufunga goli 2. Tunaenda kufunga kule. Labda sio mimi. Tunaenda kurudisha kule magoli. Tukienda kule tunaenda kufunga kule.
Tusiposhinda tufanyeje?
Ah, no, mambo ya Yanga mimi siongei. Mimi naongelea Taifa Star. Tukirudi kule tunaenda kufunga. Naongea kama Mungu na Dida.
Shetani utafunga ndoa so mechi.
Ni waida nini? Kule Ethiopia. No, nimeona kikosi changu nimekiona, siwezi kuweka hadi.
Kwanza uje kutung'oe meno mawili ulioahidi huku, njoo.
Sawa, siwezi kuweka hadi. Kama nataka hadi niweke hadi ya tarehe 14.
Kwanza hapa uliahidi kung'olewa jino, njoo.
Nataka hadi ya tarehe 14 ya Koro.
Tunaomba meno. Leo uliahidi kung'olewa jino, njoo.
Eh? Ndio unataka niweke?
Uliahidi meno Ahidi.
Meno. Nimekuta tarehe 13. Haina tatizo.
Wewe uliahidi kung'olewa meno, njoo hapa.
Haina mimi siweki masuala ya Yanga hapa, ni Taifa Star. Tuko sawa.
Njoo, umeahidi kwamba utang'olewa meno leo.
Tulia, hii mpira bana, tunaumia sana sisi wa Tanzania.
Hatujasita, njoo. Muumia tunaomba meno hayo.
Tunaumia sana, lakini anyway tutaenda kurudia kule.
Yanga bingwa.